2013 14 wanachukua ubingwa nakumbuka kama sijakasa. Ya Simba ilikuwa 2009 2010 kama sikumbuki vizuri.
Pata. Hakuna unbeaten misimu miwili mfululizo.
Hakuna kabisa.
Hayo haijawahi kutokea. Wacha itokee na hii tuione, ili tukizeeka tuwahadisie wajukuu wetu kama Mungu atatupa uzima. Hakuna unbeaten nyingine. Mimi nakwambia hii ndio maana nikakwambia usije ukazania Yanga tu kwamba yoyote yule msimu huu hakuna unbeaten. Aliniambia kocha Milovan baada ya Yanga kufungwa 5 na Simba.
Wakati huo.
Ndio kocha hapo. Akasema, nikamwambia msimu ujao inawezekana bana na Yanga wakarudisha hivi. Akasema haitatokea. Akasema vitu hivi vinatokeaga miaka 8, 9, 10, ikiwezekana 15 au 20 mbele. Kwa hizi timu kwenye dabi, timu moja kuifunga nyingine 5. Akasema itakuja kutokea, you never know, inaweza kawa Simba tena kaifunga Yanga. Lakini inawezekana siku moja Yanga na yenyewe akalipiza. Lakini haiwezi kutokea ndani ya miaka miwili, mitatu, minne, sio jambo rahisi. Mimi nikajua utani. Lakini hadi leo hatujaona hizo 5. Na nyingi ukiangalia tumeona mechi nyingi nyingi Simba ndio amemfunga Yanga 4-4, si ndio? Lakini tunakumbuka sisi ilikuwa ile 3-0 mpaka half time. Sisi tukajua leo Yanga lazima wanarudisha. Ukiangalia Yanga ndio timu ina mapro wote. Ukiambia kina Niyonzima, kina Mbuyu Twite, kina wote wako. Alafu kuna kina Ndemla, kina ndio ameingia Ndemla na ameingia na Galas. Ndio ameingia. Hapo wamemtoa tegemeo alikuwa Chanongo, wamemtoa Humudi, si ndio? Tukasema Simba sasa hizi leo sio 5, zinafika 6. Mpaka mechi inakaribia kuisha 3-3, dakika ya 88 Simba anakosa bao la wazi kupitia beki alikuwa anaitwa Owino kama unakumbuka, mpira wa kichwa, kama angepiga ule ilikuwa 4-3. Kwa hiyo haya mambo ya unbeaten, kwanza Yanga ni kuwapongeza kufikisha mechi 40 bila kufungwa sio jambo dogo, pia tunawapongeza kwa sababu unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja, timu zetu za Tanzania zinapofanya kitu kizuri inatakiwa kujivunia. Kwa sababu Yanga ni timu ya Tanzania. Kwa sababu hii unbeaten maana yake ya 40 games, maana yake inawezekana hata Kenya haijatokea, Uganda haijatokea, imetokea hapa Tanzania. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo natakiwa kuwapongeza, lakini mimi naendelea kukukumbusha msimu huu hakuna, unitafute siku moja. Na siku moja mimi nitakupigia simu.
Kabisa. Na unbeaten Azam nakumbuka hata Arsenal ilichukua 2004, miaka kenda kenda imepita, haijatokea tena.
Haijatokea tena. Unbeaten sio mchezo.
Na kweli jana tumeona
Msimu mzima wewe upigwi, ufungwi, ufungwi tu, ufungwi tu, na msimu ujao tena.
haiwezekani. Jana tumeona local players wakiwa wachache sana katika dabi ya Dar es Salaam.
Hata chawi katai.
Kwa Azam walikuwa watatu tu walianza. So Peter Banyana alianza na fullback namba 2, wachache tu walianza kama watatu, na kocha cha Yanga wakuzidi 6. Tafasiri kwamba sasa tunakwenda kwenye upepo wa kigeni kwenye mechi kubwa za nchi yetu.
Mimi nimeshaisema hii. Bahati mbaya mimi ndio mmenigeuza, mnasema ni nini? Mmenigeuza sijui mmenigeuza mnanimwagilizia kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani sisi tukawa na timu yetu ya taifa nzuri inafanya vizuri na especially ya ligi ya nyumbani. Na ndio maana unaona sisi kwenye CHAN tunateseka. Ukiangalia mshambuliaji tegemeo wa Azam pale, ukiangalia mbele wote walikuwa haya, angalia kule
Wote wageni. Yanga alikuwa Mayele.
Yanga wageni.
Ki
Wageni. Sisi tukibahatika sasa hivi sisi timu zetu hata upande wa Simba wale wachezaji ni mabeki tu. Utabatisha kipa, utabakia defender wa kulia kushoto, labda katikati pale tuna Dickson Job na hao ndio watakwenda kucheza timu ya taifa.
na Bakari.
Lakini ukianza kwenye midfield wageni kina Tepsi Evans ambao tunawategemea wanaitwa wako bench wote. Kwa hiyo sisi timu yetu ya taifa unakuta watu wote wanaitwa bench. Na nimewaambia watu wachezaji 12 wengi sana, mnasema waache wachezaji wetu na wenyewe wajitume. Tusubiri wajitume huku timu yetu ya taifa inaboronga. Na hapa msiwalaumu TFF kwa sababu club ndio zinang'ang'ania hawa watu 12. Na wachezaji bora unawapata wapi? Unawapata kwenye zile timu zako kubwa zinazoshiriki michuano migumu. So unawapata kwenye hizi timu ambazo unataka ukamchukue mchezaji mzuri uende ukamchukue kwenye Mbeya City. Wakati huku Yanga Simba hauna, na hao ndio wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hao wachezaji wenu 12 wa kimataifa, waachende, mimi sio wa kwangu, mimi nishajitoa kwenye hiyo. Waendelee waache kuiumiza timu ya taifa. Mfano kwenye dabi kama ile utajia magumzo tunazungumza zaidi hapa, tunazungumza kuhusiana na wachezaji wetu ambao loko fulani alifunga ilikuwaje. Sasa ukiangalia hapa tuna bahati, Feisal mwenyewe kaingia. Hakuanza naye pia.
Sure Boy kaingia.
Wewe kaingia. Ndio wachezaji wetu wa timu ya taifa wanabahatika kuingia kwenye wote wanaingia na ndio tunawategemea.
Kaingia.
Sasa hiyo ingia ingia ya wachezaji wa timu ya taifa ndio tengeneza nao 12 wa kigeni.
Tuisila Kisinda katambulishwa jana kabla mchezo. Na tunajua kuna saga ambalo TFF walitoa tamko kabisa.
Hata sio saga.
Sio saga.
Ina saga gani linalazimishwa tu ile?
Inalazimishwa kwamba
Kitu ambacho kinajulikana, ni kitu ambacho kiko wazi na mimi kinachonifurahisha. Sijausikia uongozi wa Yanga ukilalamika. Wewe umesikia sema?
sijasikia uongozi wa Yanga zaidi aliyekuwa Manara ambaye kifungoni alitoa mapovu kidogo Instagram.
Nani? Mimi sikuisoma, bahati mbaya sisomi akaunti yake, lakini kama alitoa yeye sawa, lakini uongozi wa Yanga haujalalamika kwa sababu unajua utaratibu.
Kwa sababu kama vibali vya wachezaji 12 vimeshatolewa, maana ili upate kibali cha CAF kwa ajili ya michuano ya kimataifa lazima upate kibali cha ndani. Sasa umeshapata kibali cha ndani wachezaji wako 12, umekwenda kupata kibali cha CAF. Baada ya kupata kibali cha CAF, maana yake hawa wachezaji hakiwezi kutoa kibali cha 13. Wanasema akitoa cha 13 kwa sababu hauwezi kupunguza mchezaji. Na huu ni utaratibu unajulikana. Ndio maana nimesema hivi, kama TFF wangekuwa wanakosea, si CAF wangesema kwamba sisi tunaweza tukamtoa mchezaji huyu, na huo ni utaratibu. Na niliwaambia watu walionihoji juzi kwamba niliwapa siri, hata Simba walikwenda kumtoa Akpan, wakaambiwa utaratibu ni 1 2 3, wakagundua wamekosea, wakaondoka zao kimya kimya. Bahati mbaya wao hawana mtu wa kupiga kelele, si ndio? Hakuna aliyepiga kelele. Kwa hiyo hatujaona wala malalamiko kutoka kwa uongozi wa Yanga, wala hatujaona kwa malalamiko kwa uongozi. Anayelalamika mwingine nani? Analalamika kwa nini?
Manara wewe.
Sasa sijui sasa yeye analalamika, mimi mfikiri mumtafute mumuulize, au hataki kuzungumza.
Na watu wa Yanga wanatumia reference ya Chikwende na Kahata kwamba kuna wakati klabu ya Simba kwa kanuni za hivi hivi walichomoa mtu, walimtoa Kahata wakampeleka kwenye mashindano ya kimataifa, alafu Chikwende akacheza local.
Walisahau. Watu wamesahau kwamba kipindi inafanyika hiyo ilikuwa bado majina hayajawasilishwa, idadi ilikuwa haijatimia. Kwa wale walimtoa wakati wanamtoa kwamba sasa bwana umeshapata kibali, kibali cha CAF hakijatoka hapa, tunaweza tukabadilisha, sawa. Sasa wewe jiulize kama TFF mbona safari wameiwanyima hao Simba pia? Kwa sababu idadi ilikuwa imeshakamilika, watu jina ameshapelekwa, vibali vya CAF vimeshakuja. Kipindi kile vibali vya CAF vilikuwa havijaja, kwa kuna nafasi ya kumuingiza jina la Kahata, si ndio? La kutoa jina la huyu kuingiza jina la huyu. Hata sasa hivi ingewezekana ingefanya hivi. Mimi nikuulize swali.
Niulize swali.
TFF inaweza ikatoa wachezaji wote, yani ikatoa vibali vya wachezaji 12 wa Yanga. Yani TFF ikatae kumpa Kisinda, kwani yeye ni nani?
Kwa sababu Yanga anasema jina lake kwenye mfumo saa 4 wamelipandisha kwenye system.
Yanga hawasemi. Yanga hawajasema, hizi zote tunazisikia habari za mtandaoni tu. Yanga hawajasema lolote.
Si ndio nasi tunasikia
Unajua kuna system na mtofautishe TMS sawa na kibali kinachotokana na CAF kwa ajili ya michuano ya kimataifa, vitu viwili tofauti.
dirisha la CAF halijafungwa
Unapandisha kwenye system very good, lakini vibali vimeshatoka na vibali umekamilisha 12. Ingekuwa Yanga ina vibali 11, wana nafasi ya kuingiza jina la mtu mwingine, muda unaruhusu, system inaingiza, basi ingewezekana. Sasa majina umeshapeleka 12. Kama wewe ungekuwa unajua kuna mtu mmoja aliuliza swali moja, tumekatazwa kusema kuna swali la kijinga, labda nitumie neno swali la kipuuzi. Akasema kama mchezaji je akifa? Yaani kama wachezaji wakiwa 12. Ameniuliza kwenye mtandao wa kijamii, kama mchezaji akifa, na majina ni 12, si ndio? Basi maana yake mnabidi muendelee kutumia wachezaji mlionao.
11.
Kama wa kimataifa 11 na wengine hao. Si ndio imetokea wamekufa, sasa mtafanyaje? Akifa wanazikwa. Alafu baada ya pale maisha yanaendelea, si ndio? Alafu ikifika wakati wa dirisha dogo, kwa hiyo Tuisila atakuwa mchezaji wa Yanga, ikifika Januari wana nafasi ya kumuingiza pale, watamuingiza, atacheza. Na hii sio mara ya kwanza. Tuisila si alikuwa hapa.
Ndio
TFF walimkubalia au kumkubalia kucheza kimataifa?
walimkubalia.
Walimkubalia. Sasa kama ilifanyika kipindi kile na sasa hivi shida ni nini?
Kwa maana yake mambo yanapikwa tu, lakini kiukweli ni kwamba kuna tatizo hilo ndio wanalizungumza.
Na
Kama walivyosema viongozi wa Yanga hawajazungumza chochote.
hawajazungumza kwa sababu wanaelewa, na wanaopika maneno yenyewe wamechoka, ndio maana wanapika maneno.
Sio wanapiga maneno.
Sawa. Tumeona Simba wamemfukuza kocha.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.